Nchi ya Rwanda na Cameroon katika kukabiliana na kuenea kwa mapinduzi ya kijeshi katika bara la Afrika zimechukua hatua madhubuti kwa kubadilisha mikondo yao ya ulinzi. Mapinduzi ya hivi punde zaidi yalifanyika nchini Gabon siku ya Jumanne usiku, ambapo jeshi lilimtimua madarakani Rais Ali Bongo na kumweka katika kizuizi cha nyumbani. Rais wa Cameroon Paul Biya alifanya mabadiliko makubwa katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo siku ya Jumatano. Baadhi ya nyadhifa zilizofanyiwa mabadiliko ni pamoja na mjumbe wa utetezi kwenye kiti cha urais, wafanyakazi wa jeshi la anga, jeshi la wanamaji na polisi. Mnamo mwaka 1982 mapinduzi yalimfanya Biya kutawala. Taarifa za dhuluma na uvunjifu wa haki za binadamu zilitia doa miaka yake ya mwanzoni mwa madaraka. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 90 hivi sasa ameshikilia wadhifa wa urais tangu aingie madarakani kwa miaka 41, ingawa baadaye aliruhusu uchaguzi wa vyama vingi katika taifa hilo. Lakini muda mfupi baada ya mapinduzi ya Gaboni, pia jeshi la ulinzi la Rwanda RDF lilisema kwenye ukurasa wa X, mtandao wa kijamii uliojulikana kama Twitter, kwamba Rais Paul Kagame ameidhinisha kustaafu kwa maafisa wakuu 83 akiwemo James Kabarebe, mshauri mkuu wa rais kuhusu usalama. Kustaafu kwa ghafla hakukuelezwa, lakini inaaminika kuwa ni juhudi za kusitisha wimbi la sasa la mapinduzi ya kijeshi yanayokumba bara la Afrika. RDF ilisema kwamba Kagame pia alitoa kibali chake kwa kupandishwa cheo na kuteuliwa kwa maafisa wengine kuchukua nafasi za wenye ofisi wanaoondoka. Mikutano na mkuu wa jeshi la Rwanda, balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Rwanda na mshirika wa ulinzi wa Cameroon pia ilifanyika katika kuchunguza jinsi ya kuimarisha ushirikiano wa ulinzi kati ya nchi zao. Kutokana na mabadiliko ya kikatiba yaliyofanywa mwaka 2015, Kagame anaweza kuendelea kuwa rais hadi mwaka 2034 na atakuwa mmoja wa marais waliokaa muda mrefu zaidi barani Afrika mwenye umri wa miaka 65 na kuwa madarakani tangu mwaka 2000. Maamuzi ya Kagame na Biya ya kubadilisha wanajeshi wao huenda yakawa ni kuhofia muda wa mapinduzi kama yaliyotokea nchini Gabon yaliyodhihirisha kushikilia kiti cha ufalme cha miaka 53 cha familia ya Rais Ali Bongo kukomeshwa. Uchaguzi ambao Bongo alikuwa amechaguliwa tena kwa muhula wa tatu madarakani katika taifa hilo la Afrika ya Kati ulielezwa kama udanganyifu na upinzani. Mimi ni Jina TZA.